Jijini Dar es Salaam, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, Balozi Kanali Wilbert Augustine Ibuge ameonyeshwa kuridhishwa na namna uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere unavyowapokea wageni kutoka nje na kuchukua hatua zilizoagizwa kufuata kuingia nchini. Katika ziara yake katika jengo la tatu na la kwanza, Balozi Kanali Ibuge amesema licha ya ukweli kwamba kwa sasa wageni wanaoingia nchini ni wachache sana kutokana na mipaka kufungwa, ni muhimu serikali kuhakikisha kuwa wale wachache wanaoingia wanafuata taratibu za nchi na kupewa utaratibu wa namna ya kujikinga na ugonjwa wa COVID-19 bila ya uwepo wa malalamiko kutoka kwa wageni hao.
Hii mipaka yetu imejifunga, lakini kujifunga kwake inamaanisha kwamba wageni ni wachache wanaoingia, ila wale wanaoingia bado handling yao ni nzuri na ambayo inaendana na mahitaji yetu ya kimataifa.
Jijini Arusha, hatimaye tani zaidi ya 27 za mazao ya horticulture zimesafirishwa usiku wa kuamkia leo kupitia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Kilimanjaro KIA na ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kuripotiwa kwa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 duniani na kusababisha mashirika mengi ya ndege kusitisha huduma zake.
Na tuliweza kuwasiliana na ndege mbalimbali, tulipambana kweli kweli kwa sababu katika kipindi hiki haikuwa rahisi. Lakini leo tuna furaha kubwa kwamba tumeweza kuileta ndege ya mizigo kama tunavyoiona, Ethiopian Airline, ambayo sasa itaanza kuchukua mizigo yetu kutoka Tanzania kutufikishia kwenye masoko ya kimataifa. Ndege hii itakuwa inatoa mizigo yetu hapa inapeleka Belgium, na kutoka pale itakuwa inasambazwa kwenye masoko duniani.
Mkoani Tabora kumefanyika unyunyiziaji wa dawa katika msikiti mkuu wa Ijumaa, ikiwa ni awamu ya pili, huku ikielezwa kwamba kuelekea mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, zoezi la kunyunyizia dawa litakuwa likifanyika mara tatu kwa juma ili kuhakikishia usalama wa waumini wanaofika kufanya ibada.
Na hili zoezi ni endelevu na tutafanya kila Ijumaa, lakini tumekusudia ifikapo mwezi wa Ramadhani, kwa sababu itakuwa na population kubwa ya waumini, tunakusudia kufanya mara tatu kwa wiki kupiga dawa kwa ajili ya kinga ya waumini wetu, ili wakija kusali wanakuwa na uhakika kwamba wanaenda eneo salama.
Madhehebu ya dini yote yametupokea. Kwa kweli tunaendelea kutoa ibada kuanzia Ijumaa, wanaosali siku ya Sabato na wanaosali Jumapili. Wataalamu wanakwenda kule kutoa elimu ya afya kuhusiana na ugonjwa wa corona.
Magereza ya mkoa wa Iringa imeeleza kukabiliwa na changamoto ya miundombinu pamoja na kutokuwa na vifaa vya kupima joto kwa wafungwa na wageni wanaokuja kuona ndugu pamoja na jamaa waliopo katika gereza hilo, huku raia wakiombwa kusaidiana na serikali katika ununuzi wa vifaa hivyo.
Kama ugonjwa ukapenyeza tu humu ndani, si utakimbilia wapi? Maana kama nilivyosema, miundombinu yetu kwa kweli haijakaa vizuri, kwamba utatengea wapi sasa ukiwapata ghafla ghafla. Kuna vifaa vya kupimia navyo ni shida.
Tunahitaji sana kupata pima joto ili kila mtu anapoingia na kutoka apimwe hata joto, tujue kwamba huyu tuendelee kukaa naye humu ndani au tumpeleke kwenye hospitali yetu kwa ajili ya kuchunguzwa zaidi.
Katika kituo kikuu cha mabasi manispaa ya Musoma mkoani Mara, abiria haruhusiwi kuingia ndani ya gari kama hajanawa mikono yake katika kuendelea kupambana na maradhi ya korona.
Baada ya janga hili kutangazwa, janga la kidunia, tulitembelewa na serikali kwa maana ya kwamba mkurugenzi, bwana afya walifika katika eneo la stendi na kutupa maelekezo ya kwamba tuhakikishe kila eneo husika la gari, maana humu kuna gari zinaenda ruti mbalimbali, tuhakikishe kuna maji na sabuni, maji salama na sabuni.
Lazima sio ombi, maana kuepukana na janga hili la corona. Kwenye gari langu lazima abiria ingia nao mikono ndio anaingia kwenye gari. Asiponawa ina maana hatumruhusu aingie kwenye gari.